Kuna washikaji kibao pia ambao kwa namna moja au nyingine.
Watu wamevunja kabati kama jamaa yule alipoa love katoka da.
Eh?
Sasa sijui hizi key zote ama hizi kodi zote amezipatia wapi? Mambo vipi?
Kama kawa fresh lakini.
Oya, oya, mimi naanza na felpa, mimi naanza na pullover.
Okay?
Sababu ya mapullover ya mtupagi mtu ila anakutupa ukiwa mbishi kimwili.
Kweli. Kabisa.
Sawa.
Chizi limemchukua vipi unajua?
Yeah.
Yaani sijui nani kasimamia show. Bimdashi, Bishemu au baba.
Kwenye mavazi, sekta za mavazi nahisi mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe unasimamia show.
Napangilia mwenyewe tu.
Yaani ile kididi unajua eh? Ukimwangalia vizuri unamuona Didi ndani yake wewe mchizi.
Kabisa. Twins, si tuko twins. Ni pacha wangu ule.
Ah, mko wawili. Eh bwana.
Oni amevaa kama mimi nikisema mimi zile swaga zile hivi zile
Eh, drug here the drug
Usielewe.
sizielewi.
na the double D.
Unapenda style?
Style mimi napenda mzee.
Nani anakuvutia kwenye style ambaye anakuinspire? Ukiingia kwenye simu ya lazima upitie kwenye page yake.
Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Why Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz, unajua yule jamaa sio kwamba eti anavaa sana nini, ana muonekano fulani ile akipita unamjua huyu si mtu wa kawaida. Hata ikiwa nchi nyingine akipita tu unaelewa huyu si mtu wa kawaida.
Huyu ni mtu fulani katika eneo fulani.
Huyu ni mtu fulani katika eneo fulani kabisa.
He is somebody already.
Muonekano.
So you guys mmekuwa inspired by that guy. Kwa sababu wakati napiga story na drug dealer, ni Didi mwenyewe ameniambia kwamba yeye anaishi Afrika Kusini.
Sana. Kabisa. Alitoka Afrika Kusini alafu akaja hapa kwa sababu ya masomo alafu pia mzee wetu mmoja alikuwa kule.
Au sio? Yeah. Vipi kuhusu wewe uko hapa Kizenjizenje unakuwa unaenda unarudi na nini?
Kwa hiyo mmoja akawa anaishi kule. Na kwenda narudi business tu zile South nini Dar es Salaam.
Yeye anasema ni rapper na sijui yuko wapi, natamani kumuita hapa tuje kupiga naye interview pia watu wamuone Didi the drug dealer ambaye nadhani yuko around, si ndio?
Nahisi lakini sikumuona muda ule. Aliondoka pale, sijui alikuwa yupo tena au yuko kwenye muziki kule.
Believe me, ukimuona naomba mhook uje naye tupige naye story pia mbili tatu ili Wazanzibari wamuone pia kijana wao ambaye anaishi Afrika Kusini, lakini pia ni rapper super.
Abe usijali mwanangu. Kabisa.
Wewe hujamkutukia, hujamuona bado, mchizi kavaa miwani miwili hivi, alafu kila miwani
Ni rapa.
Toka hapa tufanye jambo kabisa.
ana pullover kama hii, tumempa track moja ya zawadi kutoka No
Yeah.
Kweli.
Limit baada ya kuonekana katika ule muonekano aliokuwa nao. Zawadi ilikuwa ni kwa ajili ya aliyependeza yani.
Kabisa. Kabisa.
Aliyependeza, just looking. Mimi nataka nijue kitu chengine cha mwisho, kitu gani ambacho kimekuvutia sana siku ya leo?
Kitu kilichonivutia, watu wamependeza sana. Watu wamependeza sana afu mimi naipenda bwana Zanzibar Beach Resort, mimi naipenda. Yaani tangu zamani since day one mimi naipenda sana.
Amna no. Ni burudani gani unapenda mzee?
Muziki.
Muziki. Wewe pia unaimba kama brother?
Yeah, mimi napenda muziki.
Kama twin wake?
Tunajaribu.
Unajaribu unaimba?
Tunajaribu.
Tupe test yako mwenyewe kimpango wako au ya mtu ambaye unampenda ambaye unaikubali pia. Tupe ladha. Hii ni Entertainment TV station.
Yeah, hold the mic, hold the mic.
Entertainment TV station.
Piga sound.
Kabisa.
Hata kama tuna program nyingine lakini mwisho wa siku tuna enjoy burudani.
Siko koko sikanda mbili, yani vyote havikupendezi. Mwana ngoko usona wiri, tope bini utelezi. Utaisha kututabiri tubomoke, inasonga miezi. Mola amesha takabiri, usijichoshe, alivunjiki penzi ona. Umekosa nuru, umekosa bahati unaitwa kunguru. Basi.
Noma.
Bwana, huyu mtu kweli yuko inspired na Diamond Platnumz. Yeah, of course, yes.
Inspired by him, lakini the guy got a vocal as well.
Bwana, congratulations sana kwa kitu ambacho unavifanya.
Asante sana mwanangu, bless up.
Have a very beautiful voice, man.
Yeah.
Asante sana. Tumo tunapambana.
You can do it. Believe me, you can do it out of Diamond Platnumz himself.
Umeona?
Yeah.
Yeah, definitely. You can.
Kabisa.
Wewe unatumia jina gani sana kwenye mitandao?
Evara, Evara ndio jina langu, lakini wameniita Simba Evara kwa sababu ya Diamond.
Yeah, baba, yeah.
Kwa hiyo Evara ndio jina langu, kwa hiyo imeunganishwa tu Simba Evara.
Hata Instagram huko unapata hivyo.
Instagram yangu ya Simba Evara. Unaunganisha ile haina unaunganisha Simba Evara kabisa.
Bwana, thanks so much for your time.
Asante sana mwanangu.
Bwana, asante sana, tumeenjoy kuwa na wewe. Kabisa. Hili ukimuona please.
Yeah.
Mwambie jamaa yule.
Bwana, haya yote unayapata hapa ndani ya Zanzibar Beach Resort. Game Changer No Limit 20.